Level ya wizara tumpelekee Mheshimiwa Rais kwa hatua nyingine zinazotakiwa kufanyika. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, samahani ni mazoea. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Changamoto iliyoko Arumeru ya mashamba ambayo hayajaendelezwa ipo pia katika wilaya ya Karatu kwa baadhi ya wamiliki wa mashamba hayo kutokuyaendeleza na hivyo kufanya mapori ambayo yanahifadhi wanyama ambao wanajeruhi watoto na wananchi kwa ujumla. Je, ni lini sasa wizara itasimamia hili ili haya mashamba ambayo hayajaendelezwa yaweze kutwaliwa kwa mujibu wa sheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kumjibu Mheshimiwa Cecilia Pareso, mbunge wa viti maalum Manyara, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa utoaji wa maeneo umeelekezwa kisheria katika sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 na kanuni zake nyinginezo. Mheshimiwa Spika, nataka nimwelekeze Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili kama nilivyoeleza katika majibu mengine ya msingi kwamba hili ni jambo la mchakato. Anzisheni mchakato katika maeneo yenu na hatua za kufuatwa juu ya utoaji wa mazingira hayo zitafanyika. Asante sana.
Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga.
Na Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, yeye anaiuliza Wizara ya Kilimo ni kwa nini serikali siwalipe angalau robo ya madai mawakala wa mbolea za ruzuku katika jimbo la Kalenga. Swali hili amelielekeza Wizara ya Kilimo na moja kwa moja linakwenda kujibiwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa madai ya mawakala walioshiriki katika utoaji wa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa msimu wa mwaka 2014 2015 na mwaka 2015 2016 katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo jimbo la Kalenga. Wakati wa utekelezaji wa mpango wa ruzuku, uhakiki wa awali ulifanyika, ulibaini kuwepo kwa udanganyifu. Kutokana na hali hiyo, serikali iliamua kuchukua hatua za kufanya uchunguzi na uhakiki wa kina kinachopaswa. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa uhakiki wa malipo yatafanyika.
Kwa kuwa mawakala wengi nchini wamekuwa wakisaidia sana wakulima kwa kuwakopesha mbolea na hivyo kuleta nafuu sana upatikanaji wa hizi pembejeo kwa wakulima. Sasa swala hili limechukua miaka 6. Kwa mfano kwenye jimbo langu kuna mama moja, Mama Lenata Mbilinya, anadai milioni 600 na hivyo amekaribia kufilisika. Je, serikali haioni haja ya kuharakisha kwa sababu jambo hili limechukua muda mrefu ili kuleta nafuu kwa wakulima wetu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama maelezo yangu ya awali yalivyosema ya kwamba hatua za uhakiki zipo mwishoni na pindi zikikamilika mawakala wote watalipwa. Na Mheshimiwa Spika, kilichochelewesha ni kulikuwepo kuna documents ambazo zilikuwa zina miss kwa baadhi ya mawakala wengi walishindwa kuziwasilisha, na serikali iliona kuna umuhimu wa kuwapa muda zaidi kuziwasilisha ili iweze kutenda haki na mtu asidhulumiwe. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nimuondoe tu hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba hatua zipo mwishoni, zikikamilika mawakala wote watalipwa.
Asante sana Mheshimiwa Julius Kamoga, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Utaratibu wa ruzuku ulitoa nafuu kubwa sana ya bei za mbolea wakati huo. Hivi tunavyozungumza bei za mbolea bado ziko juu na hii changamoto bado haijatatuliwa. Je, serikali inasema nini kwa Watanzania kuhusu bei za mbolea ambazo hadi sasa wanashindwa kuzimudu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, Bei ya mbolea ipo juu tofauti na bei ambazo wakulima walinunua katika misimu miwili mitatu iliyopita, lakini serikali imeendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunampunguzia maumivu mkulima. Na Mheshimiwa Spika, katika hatua ya awali kabisa ambayo tumeanza nayo ni kwamba hivi sasa tumeanza mazungumzo pamoja na zile kampuni za usambazaji wa mbolea kutoka katika source yenyewe badala ya kuwatumia watu wa katikati. Mheshimiwa Waziri alifanya kikao na makampuni kutoka Saudi Arabia, China pamoja na Urusi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaipata mbolea moja kwa moja kutoka kwenye source kuja katika nchi yetu ya Tanzania ili tusiwape nafasi katikati hapa watu ambao wamekuwa wakiongeza bei. Lakini pia Mheshimiwa Spika, swala pili ni katika bajeti inayokuja tumejiandaa kutenga fedha kwa ajili ya stabilization fund kuhakikisha kwamba tuna control bei ya mbolea ili mkulima asipate tabu. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, tumeendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya mbolea na ninavyozungumza hivi sasa kiwanda cha Itracom pale Nala Dodoma kinakamilika mwezi Julai, na kikamilika kiwanda hichi kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea kwa mwaka. Hivyo tutakuwa tumeondoa changamoto hii ya bei ya mbolea kwa wakulima wetu.
Asante sana. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Sofia
Swali la Mheshimiwa Sofia Mwakagenda, mbunge viti maalum, anaiuliza Wizara ya Madini ni lini mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira utapata mwekezaji mpya na kulipa mafao ya waliokuwa wafanyakazi wa mgodi huo. Swali lake hili analielekeza Wizara ya Madini na linakwenda kujibiwa na Dr. Lemomo. Naam, ni Mheshimiwa mwenyewe Waziri wa Madini Doto Biteko ndiye anakwenda kulijibu swali hili.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shirika limeamua kuchukua hatua za ndani za kuendesha mgodi wa Kiwira kwa kuchukua hatua mahususi za kuendeleza mradi wa Kiwira kwa ajili ya uwekezaji mkubwa wa kuzalisha umeme wa megawati 200 badala ya kutafuta mwekezaji mpya. Hatua hizo ni pamoja na kufanya ukarabati wa miundombinu ya mgodi, kuboresha barabara, kurejesha njia za reli katika mgodi wa chini underground mine, mifumo ya hewa, maji na matengenezo ya mikanda ya kusafirisha makaa ya mawe kuja nje ya mgodi. Hatua hii ni kuwezesha kuchimba makaa ya mawe kwa wingi kwa ajili ya kuzalisha umeme na matumizi mengine. Ukarabati wa miundombinu ya mgodi huu umefikia 98%. Aidha, katika hatua nyingine iliyochukuliwa na serikali ni kuanzisha ushirikiano kati ya STAMICO na TANESCO. Katika ushirikiano huo, STAMICO itahusika katika uzalishaji wa makaa ya mawe kwa ajili ya matumizi kwenye kinu cha umeme, yani power plant, na TANESCO itahusika na ujenzi wa kinu cha kuzalisha umeme pamoja na miundombinu yake. Kadhalika, TANESCO watahusika na uzalishaji na usambazaji wa umeme kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa mgodi unaendelea kuchimba makaa ya mawe kwa matumizi ya viwanda katika eneo la Kabulo, viwanda mbalimbali vya saruji hapa nchini. Kuhusu malipo ya mafao ya wafanyakazi, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango inafanyia kazi kufuatia kukamilika kwa uhakiki wa madai hayo ambayo yanahusisha stahiki za mapunjo ya watumishi waliokuwa wafanyakazi wa mgodi wa Kiwira mwaka 2007. Aidha, katika kipindi hicho mgodi ulikuwa unaendeshwa na kampuni ya Tan Power Resource na mwaka 2013 mgodi huo ulikabidhiwa kwa serikali kupitia Shirika la Madini la Taifa.
Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza napenda kukiambia kiti chako kwamba serikali mpaka muda huu walikuwa hawajanipa majibu mimi kama mbunge kabla ya kuuliza maswali mawili yanaposimamishwa hasa kwenye mafao ya PSSF anatakiwa apewe hata kama kuna mchakato mwingine unaendelea. Ni lini serikali itasimamia wananchi hao na wafanyakazi hao wa mgodi wa Kiwira waweze kupata mafao yao wakati michakato mingine inaendelea? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ninamuuliza Mheshimiwa Waziri, mgodi wa Kiwira ulikuwa unasaidia kiuchumi wilaya kubwa tatu, wilaya ya Rungwe yenyewe, wilaya ya Kyela na wilaya ya Ileje. Sasa waoni kuchelewa kuendeleza ule mradi unarudisha nyuma maslahi na uchumi wa Wanarungwe, Wanaileje pamoja na Wanakyela. Kwa nini wasifanye haraka na ukaanza mradi huu haraka iwezekanavyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwakagenda kama ifuatavyo. Kuhusu swala la mafao ya wafanyakazi, ni kweli Mheshimiwa Spika, hakuna mtu hata mmoja anafurahia kuona wafanyakazi wale wanapata tabu. Ukweli ni kwamba madai yale yalikuwa ya mwaka 2007, yalifanyiwa uhakiki na serikali, uhakiki ndio umekamilika. Madai yale yalikuwa kuanzia Shilingi bilioni 46, yaliyohakikiwa yakathibitishwa ilikuwa bilioni 1 na milioni 24. Serikali imekamilisha uhakiki wa madai hayo na sasa yako kwenye utaratibu wa kulipa pamoja na madai mengine. Mheshimiwa Spika, tumepiga hatua kubwa sana kuendeleza mradi huu, na nikiri kwamba waheshimiwa wabunge wa maeneo yanayozunguka mgodi huo wamekuwa na msukumo mkubwa sana, akiwemo mheshimiwa mbunge. Kwa sasa mgodi huo tumeshafanya mabadiliko makubwa mno. Shirika sasa hivi limesha ujenga na tunazalisha pale Kaburo, lakini kwenye underground mine tayari tuna update ile underground rail, na tayari ile reli kiberenge cha kusafirisha tumeshakitengeneza kinafanya kazi. Tutaanza kuzalisha mwezi huu tani 5,000 kila mwezi, na kule Kaburo tutakuwa tunazalisha tani 50,000 kwa mwezi, na tayari wateja wengi wapo wananunua makaa ya mawe kutoka kwenye mgodi huo.
Asante sana Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba amefanya kazi kubwa sana, lakini ameendelea kutoa hadithi zile zile. Sasa mimi ningeomba tujue ni lini mgodi huu unaanza kuzalisha ile mass production. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, na bahati njema yeye mwenyewe kipindi kilichopita alitupa hati ya mashaka, na sasa hivi nataka nimhakikishie hati ila iondoe kwa sababu tayari uzalishaji umeshaanza. Nataka nimpe taarifa, itakapofika March mwaka huu uzalishaji wa mass production wa tani 50,000 kwa mwezi utaanza mara moja. Lakini vile vile underground mine kama ilivyokuwa najibu swali la Mheshimiwa Kagenda, tayari tumeshaijenga na kibelenge kinapita na uzalishaji unaanza. Ndani ya mwezi huu tunaanza kuzalisha kwenye mradi wa Kiwira tani 5,000. Lakini block E na yenyewe tumeanza kuanzisha open pit kwa ajili ya kuchimba. Mheshimiwa Spika, mgodi huu ulisimama kwa muda mrefu toka mwaka 2008. Ni awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imeweka msukumo mkubwa ili mgodi huu uanze, na wateja wako wengi tayari wanapita. Hata barabara ambayo Mheshimiwa mbunge alikuwa analalamikia tayari tumekwisha kuijenga. Sasa hivi tunakamilisha ile daraja la Mwalisi, watu waanze kupita pale, na wananchi wa maeneo yale wananufaika na uwepo wa mradi huu. Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Justina Arkadius.
Serikali ina mpango gani wa kuchimba malambo kwa ajili ya maji ya mifugo katika maeneo ya wafugaji mkoani Manyara? Hili ni swali la Mheshimiwa Justina Arkadius Rahi, mbunge wa viti maalum, anaiuliza Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega anakwenda kulijibu swali hili.
Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Justina Rahi, mbunge viti maalum. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha serikali imekamilisha ukarabati wa fedha 2022/2023. Serikali itaendelea kutenga fedha za kuchimba mabwawa na visima virefu katika maeneo mbalimbali nchini, hususan maeneo yaliyoathirika na ukame ukiwemo mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhimiza mamlaka zote za serikali za mitaa nchini kutekeleza waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 2002 unaozielekeza kutenga fedha kiasi kisichopungua 15% kwa mapato yatokanayo na mifugo ili zitumike kutekeleza shughuli za sekta ya mifugo ikiwemo uchimbaji na ujenzi wa miundombinu ya maji kwa ajili ya mifugo. Aidha, uboreshaji wa miundombinu hiyo ya mifugo uwe shirikishi kwa kuwahusisha wafugaji.
Asante sana Mheshimiwa Justina Rahi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru pia kwa majibu mazuri ya serikali na swali moja dogo la nyongeza. Vifo vingi vya mifugo hutokea kipindi cha kiangazi au ukame kutokana na upungufu mkubwa wa maji na malisho ya mifugo. Na hususan mwaka jana mwezi Septemba mpaka Januari mwaka huu vifo vingi vilitokea hasa katika wilaya ya Kiteto ambapo zaidi ya mifugo 1874 ilikufa na Simanjiro zaidi ya mifugo 62,500 ilikufa, Babati bonde la Magara mifugo ilikufa, lakini mifugo ilizidi kudhoofu katika wilaya ya Mbulu na Hanang. Je, serikali sasa haioni umuhimu wa kuwekeza miundombinu ya uhakika ikiwepo uchimbaji wa visima virefu, mabwawa na malambo katika maeneo haya ili kukabiliana na vifo vya mifugo, lakini vile vile kumnusuru mfugaji asibaki katika dimbwi la umaskini? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uvuvi na Mifugo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Justina, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, ninampa hongera Mheshimiwa mbunge Justina kwa ufuatiliaji huu wa jambo hili zito lililowapata wafugaji. Lakini mbili, pia atakubaliana nami kwamba serikali ilitoa pole kwa wafugaji wote wa mkoa huu wa Manyara ambao ameutaja hapa, na katika jibu letu la msingi tumeeleza ya kwamba tutafanya mazingatio katika bajeti ya mwaka huu wa 2022 2023 ambapo tutachimba visima virefu na vile vile tutajenga mabwawa, na kwa msisitizo maeneo haya aliyoyataja yote tutaizingatia ili kusudi pasiendelee kuwepo kwa marejeo ya mambo yaliyotokea katika mwaka huu ambapo palikuwa na kiangazi kirefu.
Asante sana. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa janga la mwaka huu na mwisho wa mwaka jana inaalika nguvu za ziada za serikali katika kutenga fedha za kutosha kuchimba mabwawa katika maeneo ya nyanda kame. Je, serikali itaweka bayana idadi ya mabwawa yatakayoweza kujengwa ili kunusuru hali iliyotokea juzi isirejee kabla ya bajeti ya mwaka 2022/23 kuanza?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, swali hilo linataka takwimu kwa maana ya idadi ya hivyo visima. Kama unayo itaja hapo, kama huna utampelekea Mheshimiwa mbunge ukisha kuwa na hiyo idadi ya visima.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na naomba jambo hili la idadi hasa liwe ni jambo la utendaji kazi. Kwa hivyo sisi tutawasiliana na halmashauri yake tupate namba halisi ili tuweze kuifanyia kazi.
Asante sana. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Robert Chacha Maboto, mbunge wa Bunda.
Na swali la Mheshimiwa Robert Chacha Maboto, mbunge wa Bunda mjini, anauliza ni lini serikali itasambaza maji katika mitaa ya pembezoni mwa kata za Kabasa, Guta, Kuzungu, Sazira, Nyatwali, Mcharo na Wariku katika mji wa Bunda. Swali hili linaelekezwa Wizara ya Maji na Mhandisi Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji, ndiye anayekwenda kulijibu.
Swali la Mheshimiwa Robert Chacha Maboto, mbunge wa jimbo la Bunda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama na endelevu. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Bunda ni wastani wa asilimia 69. Mheshimiwa Spika, kata ya Guta inapata huduma ya maji safi na salama kupitia mtandao wa maji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda. Aidha, kwa kata za Kabasa, Sazira, Mcharo, Kazungu, Wariku na Nyatwali zinapata huduma ya maji kupitia visima 30 vilivyofungwa pampu za mikono. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwenye kata hizo, serikali katika mwaka wa fedha 21/22 inatekeleza ujenzi wa miradi ya maji katika kata ya Nyatwali, Mcharo na Guta, na ujenzi wa miradi hiyo utakamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Mei 2022. Serikali itaendelea kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji kwenye kata za Kabasa, Sazira, Kazungu na Wariku.
Mheshimiwa Idi Kasim Idi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nitaka kuuliza wizara kwamba ni lini sasa serikali ina mkakati wa kusambaza maji katika kata ya Mwaruguru, kata ya Jana na kata ya Ikinda. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swala la usambazaji maji ni swala ambalo litafanyika mara baada ya kukamilika kwa miundombinu yote, kwa sababu lengo ni kuona baada ya uchimbaji wa visima usambazaji uweze kufuata na wakina mama tuweze kutoa ndoo kichwani.
Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga Mjini, sasa aulize swali lake.
Yeye anauliza ni lini serikali itafikisha maji safi na salama katika kata za Kilolo, Utiri, Mbangamao, Kilimani na Mateka. Swali hili anaelekeza Wizara ya Maji na Mhandisi Mary Prisca Mahundi anarejea kulijibu swali hili.
Kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Mbinga ni wastani wa asilimia 59.2. Katika kuboresha huduma ya maji katika wilaya ya Mbinga, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya maji Mpepai, Mabuni, Amanikolo, Ruhagara, Nyangayanga, Ruaita, Lifakara na Rwanda. Miradi hiyo inahusisha ujenzi wa matanki 11 yenye ujazo wa lita 775,000, ulazaji wa mtandao wa mabomba umbali wa kilomita 105.1 na ujenzi wa vituo 116 vya kuchotea maji. Miradi hiyo ikikamilika itanufaisha wananchi wapatao 45,478. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha maeneo mbalimbali ya wilaya ya Mbinga yanapata huduma ya maji safi na salama yenye kutosheleza. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali imekamilisha kazi za usanifu wa miradi ya maji kata za Mateka, Kikolo na Utiri, na ujenzi wa miradi katika kata za Mateka na Utiri utaanza mwezi wa Aprili 2022 na mradi wa maji wa Kikolo unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 22/23. Vile vile serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji katika kijiji cha Uzera kata ya Kikolo kupitia fedha ya mpango wa maendeleo stawi wa taifa na mpango na mapambano dhidi ya Uviko 19 na unatarajia kukamilika ifikapo Juni 2022. Mheshimiwa Spika, kata ya Kilimani inapata huduma ya maji kupitia mtandao wa maji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbinga. Katika kuboresha huduma ya maji katika kata hiyo, serikali imepanga kutekeleza upanuzi wa miradi ya maji wa Lifakara kupeleka kata ya Kilimani katika mwaka wa fedha 2022/23.
Mheshimiwa Jonas Mbunda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza naomba nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri ya serikali, lakini vile vile naomba nishukuru serikali kwa kutekeleza miradi ya Lusaka, mradi wa Mpepai na mradi wa Lifakara. 2020 serikali ilianza kutekeleza mradi katika kata ya Yanga na kata ya Ruaita. Miradi wa serikali.
Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jonas Mbunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hizi kata alizozitaja zipo kwenye mpango wa utekelezaji, na kwa Mbinga mjini tunatarajia hadi kufika 2023 Disemba labda itabaki kama vijiji viwili tu ambavyo vitakuwa bado havijapata maji. Kwa hiyo nikutoe hofu Mheshimiwa mbunge, kwa namna ambavyo tunashirikiana na kupongeza sana, nikuhakikishie maji Mbinga yanakwenda kupatikana.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri. Je, ni lini serikali itafikisha huduma ya maji safi na salama katika wilaya za pembezoni katika mkoa wa Mtwara?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Agnes Hokororo, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara imejipanga kutumia Ruvuma kuona maeneo yote ya pembezoni yanaenda kupata maji, na wizara tunaendelea kutafuta fedha. Ninaamini ndani ya mwaka ujao wa fedha maeneo mengi ya pembezoni mwa Mtwara yatakwenda kupata maji.
Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Changamoto ya maji wilaya ya Chunya ni kubwa sana. Sasa naomba nimuulize swali Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba mradi wa maji wa Kiwira umekuwa unatajwa muda mrefu na mpaka sasa utekelezaji wake haujaanza.
Na mradi huu utafaidisha wilaya ya Chunya pamoja na Mbeya mjini. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha mradi huu uweze kuanza kutekelezwa?
Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la nyongeza kutoka Chunya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kumpongeza mbunge Kasaka kwa kazi nzuri aliyoifanya Chunya, miradi ambayo ilikuwa kichefuchefu toka mwaka 2012. Mradi wa Matwiga sasa hivi upo kwenye hatua nzuri na tayari tumeshampata mkandarasi anakuja kule kwa ajili ya usambazaji wa vijiji vinne vya awali, na huu mradi wa Kiwira wiki ijayo tunakwenda kusaini mkataba ili mradi uanze utekelezaji. Hivyo Mheshimiwa mbunge, ninakuomba tuendelee kushirikiana, kazi nzuri unayoifanya wanachunya wanakwenda kufaidika.
Asante sana. Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikiuliza mara kwa mara mradi wa maji wa Igando Kijombe ndani ya wilaya ya Wanging'ombe. Mheshimiwa Spika, mradi huu sasa hivi ni muda wa miaka 3 imepita. Bajeti yake ya kwanza ni bilioni 12, lakini hadi sasa ni bilioni 4 tu ambazo zimeenda kwenye mradi huu. Muda umekuwa mrefu na mradi huu ni muhimu kwa wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe. Lini mradi huu utaenda kukamilika ili uweze kuleta tija kwa wananchi wa Wanging'ombe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa mbunge amekuwa akitoa ushirikiano sana katika mradi huu, lakini nipende tu kukuarifu Mheshimiwa mbunge, huu mradi tayari tumeutembelea hivi karibuni na nikupongeze kwa mashirikiano ambayo nayo na Mheshimiwa Dr. Ndugange ameweza kufuatilia, lakini vile vile niseme tu kwamba tayari mkandarasi anaendelea na kazi, na kwa sababu mradi ulikuwa ni mkubwa, tunafikia fezi za mwisho, maeneo ambayo tayari yalikamilika, wananchi wameanza kupata huduma ya maji. Hivyo nipende kukutoa hofu, mradi huu unakwenda kukamilika ndani ya sera ya kumtua ndoo mama kichwani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuisimamia vizuri.
Asante sana. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa.
Swali la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, anauliza serikali ina mpango gani wa kutekeleza mradi wa REA katika wilaya ya Makete ili kuhakikisha umeme unafika kila kijiji. Swali hili linaelekeza Wizara ya Nishati na linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri Stephen Byabato.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Makete ina jumla ya vijiji 93 na vijiji 56 vimekwisha fikishiwa umeme. Vijiji 37 ambavyo havikuwa na umeme vinapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unaoendelea kutekelezwa na mkandarasi MSJV Siro Power Limited na Guangzhou Yidan Equipment Installation Company Limited. Mkandarasi anaendelea na kazi za usanifu wa kina, upimaji, uandaaji wa michoro na manunuzi ya vifaa. Mheshimiwa Spika, mradi wa kupeleka umeme katika wilaya ya Makete unahusisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovolt 33 zenye urefu wa kilomita 222.5, kilomita 37 za njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 0.4, ufunguaji wa transformer 37 za KVA 50 pamoja na kuwaunganisha wateja wa awali 814. Mheshimiwa Spika, gharama za mradi ni shilingi bilioni 9.95 na utekelezaji unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2022. Nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza nishukuru Wizara ya Nishati na hasa Mheshimiwa Rais. Makete tulikuwa na vijiji 37 havina umeme, lakini mkandarasi amekuja na anaendelea na kazi nzuri. Lakini changamoto ambayo tuko nayo kwenye swali la kwanza ni kwa mkandarasi wa REA phase 3 round 1 ambaye hadi sasa hajakamilisha kazi ya kusambaza umeme kwenye vijiji baadhi ya Makete. Je, ipi ni kauli ya serikali kwa mkandarasi huyu ambaye hadi dakika hii amefelisha zoezi la kusambaza umeme kwenye vijiji kadhaa? Lakini swali la pili, Makete tulipewa bwawa la umeme la Lumakalia, sisi tunaita bwawa la Luvanyina. Ili bwawa kwa muda mrefu limekuwa likitamkwa, wananchi wangu hawajajua hadi saa hizi ni lini inaanza kujengwa. Sasa naomba kauli ya serikali, Ni lini bwawa hili ambalo linaenda kutatua kero ya umeme kule Makete na mikoa karibu kama Mbeya, ili tuanze kujenga bwawa hili, ni lini serikali itaanza kujenga?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Festo Sanga kama ifuatavyo. Kwanza, nipende kupokea shukrani alizozitoa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba umeme unafika katika vijiji vyote, na sisi kama serikali tunaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu ambayo ametupatia. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba REA 3 ya raundi ya kwanza kuna maeneo haijakamilika. Zilikuwepo loti 29 na zilizokamilika kabisa ni loti 21. Loti 8 bado hazijakamilika na eneo la Makete likiwemo. Kauli ya serikali ni kwamba tumeingia mkataba wa nyongeza ya muda kidogo na wakandarasi na tumekubaliana nao ifikapo Machi mwaka huu kazi zote ziwe zimekamilika. Na Mheshimiwa Spika, niseme mojawapo ya sababu kubwa ambayo ilichelewesha miradi hii ni uviko ambao ulichelewesha vifaa kupatikana, lakini sababu nyingine kubwa Mheshimiwa Spika ambayo ilikuwa inatokea ambayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeyatekeleza na kubadilisha utaratibu. REA 3 round 1 ilikuwa inaenda kwa utaratibu unaoitwa goods na sio works. Yaani wakandarasi walikuwa wanapewa pesa, wananunua vifaa, wakishafikisha vifaa ndio sasa tunaanza kuwapa utekelezaji wa kazi. Na imepelekea sasa wakandarasi wengine washindwe kufanya kazi na mikataba yao ikabidi tuivunje ili kupata wengine, kwa hiyo muda ukapotea. Kwenye REA 3 round 2 maelekezo tuliyoyapata na tunatekeleza ni kwamba mradi unatekelezwa kwenye utaratibu wa works. Mkandarasi analipwa kwa kile kiwango cha kazi alichokifanya, na tunaamini hiyo itatusaidia kukamilisha kazi zetu zote tulizonazo kwa wakati, kwa sababu usipokamilisha kazi inabakia kazi sawa na pesa ambayo bado hujaifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la pili ni kweli kwamba kule Makete na maeneo mengine ya Njombe kuna mradi unaoitwa Rumakali ambao serikali inatarajia kuutekeleza na pale tutapata megawati 222. Mheshimiwa Spika, feasibility ya pale ilifanyika mwaka 98 na kwa kuwa tumeona tunaweza kupata pesa, wenzetu wa TANESCO wamemweka consultant mpya wa kufanya update ya ile feasibility study ili tuendane na hali ya sasa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, mkandarasi wa feasibility study ameanza kazi yake Januari, tunatarajia atamaliza mwezi wa 5, na kuanzia mwezi wa 5 itaanza kufanyika evaluation kwa ajili ya kuwakompensate wale watu walioko maeneo yale. Tunatarajia mwishoni mwa mwaka huu mambo yote yatakuwa yamekamilika, hivyo mwaka ujao pesa ya kujenga mradi itakuwa imepatikana na tunaweza kuanza kutekeleza mradi huo kwa ajili ya kuongeza umeme unaozalishwa kutoka kwenye maji katika gridi yetu ya taifa. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, ningependa kuuliza na kujua tatizo lililopo hasa TANESCO kwa upande wa Morogoro mjini. Baadhi ya wananchi wamelipia umeme kuwekewa kwenye nyumbani kwao, lakini imechukua muda mrefu hawajawekewa mpaka sasa hivi. Kwa mfano kata ya Kasanga kuna wananchi wamelipia, lakini mpaka sasa hivi hawajawekewa. Je, kuna tatizo gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Christine Ishengoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wako wateja ambao wamelipia huduma ya TANESCO lakini walikuwa hawajaipata, na hii ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna mwamko mkubwa sana na kuna mwamko mkubwa sana wananchi wanaohitaji umeme, na uwezo wetu TANESCO kidogo ulikuwa umepungua kwa sababu ya kutokuwepo na vifaa vya kutosha kukamilisha kazi hizi. Lakini tayari Mheshimiwa Rais ameshaelekeza wizara yetu inasimamia kwa TANESCO kuhakikisha kwamba vile viporo ambavyo ni vya nyuma angalau visiwepo zaidi ya miezi mitatu iliyopita. Yaani mtu akilipa hii ni Februari, angalau mwezi wa 3 au wa 4 au ameunganishiwa umeme. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Ishengoma pamoja na wabunge wengine wote kwamba serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba vile viporo vya kuunganisha umeme vinaunganishwa na kukamilika ndani ya muda mfupi ili kila mtu aweze kunufaika na umeme ambao unazalishwa.
Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa pamoja na jitihada kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Nishati kusambaza umeme kwa kiwango kikubwa, lakini changamoto kubwa ni kwamba inaonekana fedha hazitoshi kwa ajili ya usambazaji wa umeme kwa laini ndogo ndogo. Wizara ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inapata fedha ili wananchi hawa sasa wafaidi umeme kupitia laini ambazo zimeshajengwa nchini Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Manyanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba mahitaji ni makubwa lakini pesa haitoshi. Lakini serikali ya awamu ya sita tayari imetoa trilioni 1 na bilioni 250 kwa ajili ya upelekaji wa umeme katika vijiji. Na hivyo sisi tunaamini pesa angalau ipo ya kutosheleza mahitaji kadhaa tuliyokuwa nayo. Lakini kama alivyosema juzi Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwamba sisi Wizara ya Nishati tuko na mkakati mkubwa ambao baadaye utakuja kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais na kwenu kwamba tunatafuta pesa kwa ajili ya kupeleka umeme katika vitongoji vyote nchini ambazo makadirio yetu yanaonyesha ni kama trilioni 7.5. Na tunaamini kwa sababu tunakopesheka, tunaaminika kwa mataifa mengine na tunahitaji kupeleka umeme kwa wananchi wetu, pesa hiyo tutaitafuta na tutaipata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anahitaji umeme anaupata. Na Mheshimiwa Waziri alisema angalau ikifikapo 2025 jambo hilo liwe limekamilika. Mheshimiwa Rais akisimama basi kura zimwagike kwa ajili ya kushinda vizuri.
Mheshimiwa Kapinga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Utekelezaji wa REA 3 round 2 jimbo la Mbinga unakwenda kwa kusuasua sana. Mpaka nakuja hapa mkandarasi bado alikuwa hajafanya chochote. Nini kauli ya serikali juu ya mkandarasi huyu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri swali la Mheshimiwa la nyongeza Mheshimiwa Kamonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wakandarasi wa REA wanazo hatua kadhaa za utekelezaji wa miradi. Wanafanya survey, wanafanya uhakiki, wananunua vifaa na baadaye wanaanza kujenga. Hizi hatua tatu za mwanzo mara nyingi hawaonekani site. Wanapoanza kujenga ndio wanaonekana. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mkandarasi atakuwa kwenye mojawapo ya hatua hizo na kabla ya mwezi wa tatu ataonekana site kwa ajili ya kuendelea na kazi ambayo tayari amepewa, kwa sababu deadline yake ni mwezi wa 12 mwaka huu na tunaamini ataikamilisha.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali na majibu kutoka upande wa serikali. Ninalo tangazo hapa la wageni. Tunao wageni ambao wako bungeni siku ya leo. Kwanza ni wageni 8 wa Mheshimiwa Cecil Mwambe ambao ni kamati maalum ya kufuatilia changamoto za hospitali za rufaa
Na mtazamaji wa Bunge TV, na kufikia hapo ndipo tunapohitimisha mkutano huu wa sita katika kikao hiki cha tano katika bunge hili la 12 kwa siku ya leo.
ya
Wapata nafasi ya kuyasikia maswali mbalimbali ambayo yalijibiwa na waheshimiwa manaibu waziri na manaibu waziri. Kinachofuata hivi sasa ni miswada ya sheria ya serikali kusomwa mara ya pili, kamati ya bunge zima, na kusoma mara ya tatu kwa muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 wa mwaka 2021. Kwa niaba ya wenzangu watangazaji wa lugha ya alama Kudra Munisi na Habibu Purute, mwenzangu hapa alikuwa ni Shinuna Saidi ninayekuaga kutoka hapa bungeni Dodoma. Mimi ni Chungarunza, asante hadi hapo kesho panapo majaliwa.